Mkuu wa wilaya ya Njombe Mheshimiwa Juma Sweda, sisi tulienda kujitambulisha kwake ofisini. Tulipoenda kujitambulisha alitupokea vizuri sana. Alitupa historia nzuri ya Red Cross. Alituambia mambo mazuri yaliyoko Red Cross. Alituambia namna ambavyo anatamani asingekuwa na majukumu mengi, sawa, angefanya nini ndani ya Red Cross. Lakini akasema niko tayari kushirikiana na nyie. Yaani yuko tayari kushirikiana na sisi. Chochote ambacho sisi tutakianzisha yeye atatia nini? Kwa hiyo tuna watu wa kutushika mkono. Tusijione wanyonge. Kazi yetu ni ngumu, kazi yetu ni kubwa tunaifanya kwenye jamii, tusijione wanyonge. Kwa sababu ile shughuli tu ya kuhamasisha watu kuchangia damu salama ni shughuli kubwa sana. Na tusirudi nyuma, tuendelee kuhamasisha watu kuchangia nini? Kuchangia damu pale tunapoona panahitajika kuchangia damu. Tuendelee kujitolea pale tunapohitajika kufanya nini? Kujitolea. Kwa hiyo mratibu, wewe andaa tu, wewe ukiandaa tukio, ukiniambia mimi nifike hapa saa 2, mimi saa 1:30 nitakuwa nimefika. Kwa sababu mimi kwangu muda ni kipaumbele. Wewe ukiniambia bwana mwenyekiti, tuna tukio letu Jumamosi. Saa ngapi? Saa 8. Mimi saa 7 niko hapa, nasubiri nyinyi mseme niko tayari. Tuko tayari, mimi nitakuwa nimeshafika hapa. Kwa hiyo jamani, naombeni sana. Mimi niko tayari kwa ajili ya hiyo amshamsha. Kwa nini natamani Makambako mwe na hiyo amshamsha? Hapa ni lango. Tuseme hapa ni lango. Hapa ni nini? Hapa ni lango la mkoa. Sawa jamani? Kwa matukio yote makubwa yanaanzia wapi? Yanaanzia hapa. Sawa jamani? Sasa pakilala hapa, manake picha itaonyesha kwamba mkoa umefanya nini? Na mimi siko tayari kuona mkoa umelala. Sisi tumekaa tukafikiri kama mkoa kwamba hebu tutengeneze, tujaribu kuona tutengeneze tukio. Lakini tukio hili liwe kwa sura ya mkoa wa Njombe. Tunafikiria kama hatutapata kikwazo kuwa na marathon. Tutengeneze, tutakuwa na marathon, Red Cross Marathon, tutatafuta jina zuri tutakavyoliita tutakapokuwa tumekaa. Tutakuwa na marathon. Tutaweka malengo ya hiyo marathon. Lengo letu litakuwa ni kitu, tutalenga kitu gani? Mawazo haya hayatakuwa ya meza hii tu peke yake. Yatatanguliwa na mkutano mkuu wa mkoa ambao baada ya kumaliza hii mizunguko tutaitana, tutafanya mkutano mkuu wa mkoa. Mimi natamani yani huu umati unaoona hapa ndani tuukute wapi? Pale mkoani. Mtabarikiwa sana. Mimi kazi yangu itakuwa moja tu, kujua idadi ya Makambako wanakuja wangapi kwenye mkutano mkuu, kujua Ludewa wanakuja wangapi, Makete wanakuja wangapi, Ngome wanakuja wangapi. Kazi yangu itakuwa ni kutafuta namna gani ya watu watakula. Yaani hilo kwa kweli sitafanya uzembe. Nikikosa nitaenda kuswaga mbuzi kwenye banda langu kule, nije nichinje. Wanachama wa Red Cross waje, lakini waondoke wakiwa wametabasamu, wameshiba, hakuna kupepesuka njiani. Mimi nitajitahidi sana kuwa karibu na kila tawi, kuwa karibu na kila halmashauri, ili kuhakikisha yale ya msingi tunayaendesha pamoja, ili Makambako ikidondoka tuwe tumedondoka wote, kwamba kule Makambako tumedondoka wote, kusiwe na mahali pa kumnyoshea kidole mtu. Ziko changamoto ambazo tutawahusisha wenzetu wa makao makuu kupitia mratibu. Tutaona namna ambavyo tutaziaddress kule kwa Mheshimiwa Rais, nafikiri itakuwa baada ya uchaguzi nafikiri. Ziko zile changamoto za matawi wanapoingia hasa kwenye issue za uchaguzi. Hayo malalamiko nimepata kwenye simu nyingi zina kwamba tumeshindwa kuja kufanya uchaguzi, hatukuwa na sifa za uchaguzi. Pamoja na kwamba changamoto nyingine zilianzia kwa wanachama wenyewe, lakini inaisha matawi mengine kama yanapunguzwa hivi na nini na nini, yanatolewa sasa
Yakikosa vigezo.
yanakosa sasa wanauliza kigezo gani tumekosa, mbona tumelipa ada nani? Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo tutavifanyia kazi kujua kama kuna mahali pana changamoto, kama ni issue za mifumo, basi watu wetu wa IT nafikiri ni issue ndogo ndogo ambazo sidhani kama zitaleta shida. Tumesema nataka tuanze upya, tuimarishe Red Cross upya. Sawa jamani? Kwa yale ambayo mnaona kabisa hili jambo hili ni la kumshirikisha mwenyekiti au mratibu, shirikisheni muda wowote. Mimi simu yangu kwanza sijawahi kuzima simu yangu. Lakini kwenye risala lenu nimeona kuna vitu vingi ambavyo Tumevizungumza. Mimi nikiri tu kwamba hivi nimevipokea na tutajitahidi kuvifanyia kazi. Kwa mfano, habari ya kutokushirikishwa, si ndio? Kutokushirikishwa inatokana na mawasiliano. Sasa nani anakata mawasiliano? Lazima tutafute mwarobaini wa nani anakata nini mawasiliano. Tunatafutaje? Ndio maana tumeanza kabla ya mkutano huu, tunakwenda kwanza kujitambulisha kwa mkurugenzi, tunamwambia, tunazungumza nao, jamani, sisi ni Red Cross, majukumu ya Red Cross ni 1 2 3, tunaomba ushirikiano kwenye 1 2 3. Haya tumeshasema wapi? Kule kwa mkurugenzi. Manake wakiamua kutokushirikisha ni wao wamefanya nini, lakini sisi tumeshatimiza wajibu wetu. Ndio maana hatuanzii huku kwenye mikutano, tunaanzia kwanza wapi? Kule, na kuwatambulisha hao viongozi, pamoja kwamba wanafahamika, lakini sisi kama mkoa lazima tuende tufanye nini? Tuwatambulishe. Kwa hiyo ukifika pale kila mmoja anajitambulisha, kwa wanajua kumbe hii ni safu ya Red Cross. Kwa maana ya kupata ushirikiano, sisi hatua zetu tumeshafanya nini? Tumeshazifanya. Sasa wao washindwa kufanya nini? Kutushirikisha. Lakini tumeshaomba ushirikiano. Maanake kutokutushirikisha ni iwe ni tabia ya mtu ameamua kutokufanya nini? Kutokutushirikisha. Ila inapotokea tushirikishwi, hamfungwi kusema. Mnatakiwa kutuambia ili sisi aidha tuwakumbushe au tuwaombe au vile ambavyo tunaona inafaa kufanya. Sawa jamani? Kwa hilo nafikiri hatua zimeshafanya nini? Zimeshafanyika. Swala la mafunzo nafikiri kiongozi hapa amezungumza kwamba mafunzo yanaweza kuandaliwa na makao makuu kupitia labda mradi fulani, au sisi wenyewe tukaamua kuandaa nini? Kuandaa mafunzo. Kwa njia gani? Sisi bado tunajipanga, kwa mfano kama kwa sababu hichi ni kilio cha kila halmashauri kuhusu mafunzo. Na hata kwenye uchaguzi pia moja ya maswali yalikuwa ni hayo, tutapataje mafunzo? Kwa hiyo tunaendelea kuona namna gani tunaweza tukapata mafunzo. Hilo tunaendelea kulichakata, na nashukuru nyinyi kwenye risala yenu mmejaribu kulisisitiza. Lakini mmezungumza habari ya masuala ya fedha. Masuala ya fedha ni ugonjwa wa mkoa. Huwa namtania mhasibu wangu, ambaye mhasibu unamiliki taasisi kubwa ambayo ina zero. Sasa tunafanyaje? Kwa hiyo tunaendelea kupambana nayo. Nafikiri mwenzetu hapa amesema kata anatoa ile semina kwamba fedha zinapatikana kupitia miradi. Kwa hiyo tunaendelea kubuni miradi gani tu tuifanye, aidha kama tutaletewa tunashukuru, lakini ipo ambayo sisi wenyewe tutakuwa kubuni miradi yetu. Tunafikiri tuwe na mradi gani? Kwa sisi kama meza tutaendelea kushirikiana hapa mbele kuona ili tuweze kupata fedha tuwe na ubunifu. Ubunifu gani? Tutawaletea wanachama, jamani, tumebuni mradi huu, nafikiri tushirikiane katika 1 2 3 tuweze kufanikisha kwenye ishu ya miradi. Lakini ishu ya vitendea kazi, ishu ya vitendea kazi nayo pia iko kwenye michakato hiyo, kwa sababu kama mnavyojua ndo kwanza tumeingia. Cha kwanza tujuane kama hivi tulivyojuana, si ndio? Tujitambulishe, tufahamu. Nisisitize tu kwamba naomba tuwe wamoja. Tuwe wamoja. Kwenye hii safari yako mambo mengi huwa yanatokea. Unajua uchaguzi huwa makovu yake hayaishagi siku moja. Yaani kovu la uchaguzi. Unajua uchaguzi unabaki kuwa uchaguzi. Sawa jamani? Uchaguzi mdogo, mkubwa, uchaguzi ni uchaguzi ni uchaguzi. Kwa makovu yake huwa yaishi kwa siku moja. Hakuna mtu alishawahi kushindwa kwenye uchaguzi halafu akakosa sababu za kutoa baada ya kushindwa nini? Haijawahi kutokea. Yaani ni lazima jamaa wapo watu hamna noma. Alifanya hivi, kulikuwa hivi. Kwa sababu huwa zinakuwa nyingi. Kwa kila mmoja hapa aliyegombea lazima kulikuwa na sababu za aliyemshinda alizitoa kwa wapi? Alizitoa kwa wanachama. Hata hiyo shuleni wanafunzi wanapochaguana, yule amenishinda kwa sababu anavaga vizuri. Yule amenishinda kwa sababu alinunua viatu vipya. Kwa walishawishika na vile viatu vipya vile. Kwa yako mengi huwa yanajitokeza, lakini huwa tunafundishwa kusahau kwamba uchaguzi sio mwisho. Baada ya uchaguzi ni maandalizi ya uchaguzi mwingine. Kwa kama yupo mtu ambaye anahisi miongoni mwetu ana majeraha ya uchaguzi, Ndio maana baada ya uchaguzi huwa kunakuwa na kuvunja nini? Vikao hivi ni sehemu za kuvunja makundi. Kwa hiyo kama kuna kundi huko maka leo mimi nimekuja kulivunja hilo kundi. Sisemi kama lipo, lakini nasema kwa maana naujua ukubwa wa nini? Naujua ukubwa wa uchaguzi na najua makovu ya uchaguzi. Kwa sababu tumekuwa wazoefu kwenye chaguzi nyingi, tunafahamu hiyo neno bila mimi ni neno baya. Ila sema kwa pamoja tutashirikiana. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi niombe nimalizie kwa kusema nawashukuru sana sana sana, kwanza kwa umoja wenu, kwa upendo wenu na kwa mshikamano wenu. Kwa hiki nilichokiona, manake Makambako viongozi mko imara. Sasa tusirudi nyuma, tukaze buti, twende wapi? Mbele. Na kama ambavyo nimesema, mimi nafikika muda wowote mnapohisi mnanihitaji. Jamani, lalika mratibu, ukiona unanihitaji mratibu, wewe nipigie simu, mimi nakuja. Mimi nakuja hata kama mna sakosi zenu zile mnachangishana changishana, mimi nakuja. Sawa jamani? Mimi nakuja, nitajitahidi sana kushirikiana na nyinyi wenzangu ili angalau tuweze kufanya nini? Tuweze kwenda mbele. Na lengo kubwa ni kuipeleka Red Cross mbele. Sawa jamani? Msisitizo ni kwamba tutakapokuwa tumeita mkutano mkuu, naomba tushirikiane pamoja. Shirikiane pamoja kwa hamasa kubwa sana, lakini hata wakati ule muda ukifika tuna ile mikutano ya Dodoma, basi angalau kuwe na amsha ya kutosha kwamba jamani tunaenda hivi. Wale ambao tumeshaenda mara kadhaa hivi huwa mnaona wenzetu wanafanyaga kitu gani? Yaani wanaposimamishwa si Manyara, unakuta kuna kundi kubwa. Sasa mimi kile kitu kinaniumizaga kile. Alafu unakuta Njombe, hey, Mungu wangu nisaidie. Mnainuka kama kuku zimeshatawanywa na mwewe hivi. Lile jambo, kwa kuwa tutakuwa na vikao vyetu jamani, kwa kuwa tutakuwa na vikao vyetu, tutajua namna gani tunaweza kuparekebisha hapo ili tuwe na mwamko mkubwa tunapoenda, kwa sababu unajua kule pamoja na kwamba tunaenda kujifunza, lakini tunaenda kukutana na watu wengi. Lakini ile ni sehemu ya out, umeenda umetoka.
Kwa majina naitwa Joshua Andrew Kilienyi, mwakilishi mkutano mkuu wa taifa kutoka mkoa wa Njombe, Red Cross. Kifupi, Tanzania Red Cross Society ni taasisi ambayo ni kisaidizi cha serikali ambayo ilianzishwa kwa sheria bunge namba 71 ya mwaka 1962 ili iwe kisaidizi cha serikali kuisaidia jamii pale ambako inakuwa inakumbwa na madhira mbalimbali kama maafa, magonjwa, yaani changamoto mbalimbali ambazo jamii unakuta inakumbana nayo. Sasa kwa mikoa kama Njombe, Iringa na mikoa mingine ya jirani, Red Cross imejikita kwa kiasi kikubwa sana kufanya. Red Cross iko Tanzania nzima, lakini kwa mikoa hii mwamko upo mkubwa, japo kuna baadhi ya jamii bado ambazo hazina mwamko huo. Sasa sisi kama Red Cross tumejipanga ipasavyo, kwanza kuondoa dhana ya watu wengi ambao pengine wanaweza kawa wanaiogopa Red Cross kwa sababu tu ya ile dhana ya zamani, mtu akisikia Red Cross anajua ni wanyonya damu na nini, lakini hiyo ilitokana pia na jukumu letu mama, kwa sababu Red Cross ni taasisi ya kibinadamu. Kwa hiyo moja kati ya majukumu yetu ni pia kuhamasisha uchangiaji wa damu. Kwa hivyo kipindi hicho wakati tunahamasisha uchangiaji wa damu na watu wanajitolea damu salama, basi watu wakachukua ile dhana kwamba Red Cross ni wanyonya damu. Lakini kifupi, Red Cross ni taasisi ya kibinadamu na ni taasisi ambayo hasa inajikita kwenye hayo maeneo. Lakini kwenye eneo lingine ambalo Red Cross inajikita nayo ni kwenye eneo la huduma ya kwanza, ambako pia ni moja kati ya shughuli za msingi za Red Cross kwenye maeneo tofauti tofauti. Kwa kama jamii pia inakumbwa na majanga mbalimbali, inakumbwa na magonjwa, inakumbwa na ajali, inakumbwa na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinawazunguka. Red Cross ina jukumu la kuwafundisha volunteer wake wawe na mafunzo ya huduma ya kwanza. Na ni maono yetu kuona kwamba Kwenye kila kaya, baada ya kaya kadhaa, basi tunakuwa na mhudumu ambaye anatokana na Red Cross, lakini pia atakuwa ni chachu katika kufundisha watu na kutoa huduma endapo pale unakuta watu wanakuwa wanapata na changamoto hizi ambazo ni pia magonjwa BP na nini, lakini pia kuanguka au ajali yoyote ambayo inakuta inakuwa inatokea kwenye eneo linalozunguka. Kwa kama taasisi tumejipanga sana kwenye hilo eneo, lakini kama mkoa wa Njombe pia tumejipanga sana kuhakikisha kwamba Red Cross inajitanua sana kama ilivyokuwa kwenye huu mkutano ambao tumekaa. Tunajaribu kuwakumbusha majukumu volunteer, lakini pia vile vile viongozi umeona wamejaribu kusisitiza kwenye kuhakikisha kwamba Red Cross inafika kwenye kila ngazi na inatambulika kwenye kila hatua, hasa ngazi za serikali, lakini pia kwenye jamii yetu huku chini kabisa, ili watu wote waweze kuitambua na iweze kufanya kazi kwa kutambulika vizuri kabisa. Sisi kama taasisi tunasisitiza sana volunteer wetu wawe na hii volunteerism spirit, ambayo hii volunteerism spirit yenyewe inatusukuma sisi kufanya matendo ya kibinadamu bila kutanguliza tamaa ya maslahi mbele, iwe fedha au kitu chochote kile. Kwa hiyo sasa kama Red Cross sisi, ili maana unajua kufanya kazi katika mazingira wakati mwingine watu wanaweza wakata tamaa au wakaona kama mbona nafanya kazi ya bure na nini. Tunatoa elimu mtu aelewe kabisa kwamba misingi yake ikoje, lakini pia vile vile tunasisitiza kwenye kujitegemea.
Kwa majina naitwa Furahisha Omari Lalika. Ni mkazi wa halmashauri ya mji wa Makambako, na kwamba nashughulika na uratibu wa shughuli za huduma ya kwanza kwa maana ya Red Cross. Red Cross kama inavyojitambulisha kwamba Red Cross ni mahala popote kwa watu wote, kwa maana jamii kuanzia ngazi ya chini. Na nini jukumu la wana Red Cross? Jukumu la wana Red Cross, kazi yao kubwa ni kutoa huduma ya kwanza kwenye changamoto mbalimbali kwenye jamii, hasa kwenye mikusanyiko pale yanapotokea majanga na maafa mbalimbali. Changamoto ya taasisi yetu ya Red Cross, cha kwanza, elimu imekuwa sio kipaumbele sana. Kwa hiyo wengi ambao wameipokea elimu hii sasa wanapokwenda kutumika mitaani, wengi bado wana ile dhana potofu ya kujua kwamba watoa huduma ya kwanza hawa kwa lugha za zamani wanasema ukiona umevaa nguo yenye msalaba mwekundu wanadai kwamba wao ni watu ambao ni wanyonya damu. Sasa kumbe hii ni nembo inayotambulisha utoaji huduma wetu. Kwa hiyo tunachotamani sana elimu hii iendelee kutamalaki kuanzia ngazi ya kaya mpaka taifa, ili kusudi kila mtu atambue umuhimu wa watoa huduma ya kwanza kwa ngazi ya msingi mpaka taifa.
Sana Red Cross ina muhimu sana kwenye jamii yetu. Red Cross tunasema kwa ujumla yenyewe inaokoa maisha. Kwa kuwa inaokoa maisha kwenye jamii yetu hii ya kawaida, mara nyingi imekuwa na mtazamo tofauti kuhusiana na hii Red Cross. Wengine wanasema eti Red Cross wanyonya damu. Sasa wanaposema wanyonya damu, yani ilikuwa ni mtazamo ule wa kizamani, tena ni mtazamo hasi, lakini kiukweli Red Cross inaokoa maisha kwenye jamii yetu, na ndio tumekuwa mstari wa mbele kwa ajili kuhakikisha jamii yetu inakuwa salama, yani jamii yetu ya mahali pamoja inakuwa salama. Ndio maana ya umuhimu wetu kuwepo kwenye jamii yetu. Kwenye engo ya uchumi ni kuhakikisha kwamba kwanza tunawaunganisha jamii, tunatamani jamii wakae mahali pamoja kwa ajili ya kuunda hata vikundi mbalimbali, ushirikiano hasa kwa ujumla. Tunatamani kwamba jamii yetu ya Red Cross tuweze kufanya kazi vizuri, basi tuhakikishe tunakuwa wamoja, tunafanya mambo, tuna nia mamoja kwa ajili ya kujenga jamii yetu.
Siku ya leo tumekuja kujifunza namna Red Cross ilivyoanzishwa na namna inavyofanya kazi katika jamii. Nafikiri wengi hawana uelewa kama nilivyokuwa sina mimi uelewa namna ambavyo Red Cross inafanya kazi katika jamii zinazotuzunguka. Binafsi kwa elimu niliyoipata au kwa elimu tulivyopata kama wanajamii wa mji wa Makambako, kwamba itaenda kutusaidia kuondokana na imani potofu, kwa sababu mtu anaweza kawa anaifahamu Red Cross kama Ni watu fulani ni makatili, au kwa sababu ya nguo nyekundu. Watu zana ile imani potofu, akimwona mtu amevaa nguo nyekundu anafikiri labda na msalaba mwekundu, anafikiri huyu mtu labda ni wale watu labda makatili wanaochukua viungo au hivi na hivi, akachukulia tofauti.
Sawa. Sasa.